Na Mheshimiwa Rais wa Afrika Kusini, Mheshimiwa Jacob Zuma, naye pia wamezungumza mengi, na kama itakumbukwa kwamba Afrika ya Kusini ni nchi ya tatu kwa kufanya biashara kubwa na Tanzania, ikitanguliwa na Kenya. Sasa Afrika Kusini kama mmoja wa wadau wakubwa wa maendeleo, Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Zuma wamekubaliana kwamba sasa kuwepo sasa na ile kamati ya pamoja ya viongozi wa juu ambayo itaangalia sasa ni namna gani maeneo mbalimbali, kama ni kutiliana saini makubaliano ya mikataba ama mikataba yenyewe ya namna gani nchi hizi zitashirikiana. Lakini pia wameangalia hasa hasa kwenye swala la viwanda, ni namna gani, kwa mfano Afrika Kusini yenyewe ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa katika masuala ya viwanda. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anataka kuona ni namna gani sasa baada ya kazi kubwa ya ukombozi ambayo Tanzania kupitia chama chake tawala cha CCM na Afrika Kusini kupitia chama chake cha ANC imeifanya kwenye masuala ya ukombozi, sasa basi wajielekeze sasa katika masuala ya kuangalia ni namna gani nchi hizi zikiwa huru sasa zinaweza kushirikiana pamoja kukuza biashara, kushirikiana utaalamu, masuala ya usafiri wa anga. Unajua Afrika Kusini tayari ina shirika kubwa la usafiri wa anga ambalo linafanya safari dunia nzima. Mheshimiwa Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Misri Mheshimiwa Abdel El Sisi, na naye pia wamezungumza mambo mengi, lakini pia kuna maeneo hasa hasa ambayo wameyazungumza. Kwa mfano Misri ni nchi ambayo inafanya vizuri sana katika uzalishaji wa dawa, na Tanzania inategemea kuagiza dawa na vifaa tiba kwa 100% kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo wamezungumza na Mheshimiwa Rais Magufuli, amemkaribisha Mheshimiwa Rais El Sisi kwamba wakati wowote anaweza kuleta wafanyabiashara katika sekta binafsi ya Misri waje Tanzania, watapewa fursa, watapewa vibali ili wajenge kiwanda, wazalishe dawa kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia mkutano mwingine ulikuwa kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Bwana Adesina. Sasa unafahamu kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa maendeleo kwa Tanzania, na benki hii imekuwa ikitoa mikopo kufanikisha miradi mingi ya ujenzi wa barabara. Kama mtakumbuka barabara ambayo imefanikisha mradi mkubwa unaounganisha bara la Afrika kutoka kusini mpaka kaskazini, yani wenyewe wanasema from Cape Town, yani kutoka Cape Town mpaka Alexandria kule Misri. Kwa hiyo kile kipande kile cha kati ya Iringa na Dodoma kimejengwa kwa fedha za ufadhili kutoka AFDB. Kwa hiyo ni benki ambayo imetoa mchango mkubwa kwenye maendeleo. Lakini huyu Bwana Adesina ambaye ni rais wa AFDB amemweleza Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba benki ya AFDB sasa hivi inatekeleza mpango wake ama mpango wake wa vipaumbele unaitwa High Five, yani mambo makuu matano ambayo yanajumuisha kusaidia kwenye maeneo ya nishati, kusaidia kwenye maeneo ya viwanda, kusaidia kwenye maeneo ya chakula, masuala ya miundombinu, wanasema mtengamano, ambayo yanajumuisha miundombinu ya barabara na vitu vingine, lakini pia kuinua, kuboresha maisha ya wananchi.